Akakuja akaniambia hataki kuharibu ndoa yake kwa sababu ya mimi. Nikamuuliza, hata kama hutaki kuharibu na mimi niko na mtoto sahi, tufanyeje?
Mm.
Uchukue mtoto? Akaniambia mtoto hawezi akachukua, atanisaidia tu nikiwa na huyo mtoto.
Mm. Mm.
Sasa ikaisha tu hivyo juu mtoto ni wangu, nilishamzaa, sitamtupa, sitamfanyia chochote. Kazi nilipopata, huyo akaniambia inafaa nikae na yeye mwili moja. Ilibidi nifanye hivyo juu mimi sikuwa na chochote la kufanya. Nikafanya na yeye. Sasa unajua ile upendo nilikuwa kati yangu na yeye juu sasa simuoni kama mdozi, namuona tu kama rafiki yangu tu.
Mm.
Sasa ikakuja
Na alikuwa na bibi huyu mtu?
alikuwa na bibi anaishi na yeye hapo kwa nyumba. Sasa wote wanaenda kazi.
Mm.
Sasa bibi yake akishaenda na yeye anarudi. Unaona? Sasa ikakuwa ni mazoeano hivyo. Sasa ule mama alitushuku. Aliona ni kama kuna kitu inaendelea hapa. Wenye walikuja tu hiyo crusade. Hiyo crusade ilikuwa inafaa waanze Monday. Mimi nilibaki na watoto juu nilikuwa na watoto wadogo. Sasa ikifika Sunday tukapigiwa simu.
Mm.
Ati Mama Fred, unajua mzee wako amekufa? Nikamwambia amekufa aje? Watoto wote wamekuja wamekaa mbele yangu wananiangalia. Mimi sina cha kufanya. Sasa nashindwa nifanye nini? Mawazo ikaanza kuniingilia mbaya mbaya. Nikasema nitoroke watoto wangu, niwawache hapo.
Mm.
Mtu yote mwenye ataona anaweza kuchukua mtoto achukue. Nifanye nini? Tukalala njaa siku 3. Mpaka huyo mtoto mwenye naona anapita huyo ambaye niliachwa naye.
Mm. Oh, ni huyu mdogo huyu. Mm.
Anaanguka. Akisimama tu hivi anaanguka. Mimi mwenyewe sina hata nguvu.
Hujambo sehemu yote ambapo ulipo na unaposikiliza na kutizama DURB Radio. Ni Ahmad Khalif, kijana wa Shama Shafu. Ninachopenda ni tabasamu, nisichopenda ni ushambwega. Ila siku ya leo tabasamu yangu imeweza kuzibwa. DURB Radio pamoja na LR Communications tumeweza kuungana ili kukuletea taarifa ya mdada mmoja ambaye ameweza kupitia wakati mgumu katika maisha yake, ambapo iliweza kumbidi kuuza mwili wake kwa njia ya ngono ili kuweza kuwalisha wanawe. Wengi wanapitia maisha kama haya, ila sio kwa kupenda. Kuna wengi ambao tunaona wanapitia maisha magumu, kisha tunawajaji, tunasema kwamba tunawakatia kauli kwamba ni wao walivyopenda, lakini ukisikiliza simulizi ya huyu mdada, nakwambia hutokosa kutokwa machozi. Ndio maana leo hii tunakuletea taarifa hizi kwa utendeti, simulizi lake uweze kulisikiliza, kisha iwapo kuna sehemu ambayo unaweza ukamsaidia kwa njia, iwe ni katika dua, iwe kumeka katika dua, iwe ni katika njia ya kihela, ama kumtafutia hata ajira na matibabu, manake kwa sasa kuna vile anavyougua. Sikiliza yeye mwenyewe anavyojieleza, usije ukasema kwamba naongeza maneno yangu, ukiwa tu hapa kwenye DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Kwa majina naitwa Beryl Achieng', kwetu ni huko Uradi, lakini sasa hivi naishi hapa Siaya. Sasa kitambo mimi kama mamangu mzazi simjui, alikufa kama bado mimi ni mdogo. Sasa mimi nimekuwa tu nikiishi tu naishi tu na watu wananichukua tunaishi hivyo. Sasa hata masomo imenisumbua sana. Sikusoma sana, nilifika class 5. Kuna mtu akanichukua. Akasema kama akaambiwa kuna mtoto fulani hapa haendi shule, hana wazazi, hakuna mwenye anaweza kumfundisha. Wakanichukua akanipeleka Mombasa. Nikakaa huko. Sasa mimi nalinda watoto na yeye anaenda kazi, na yeye pia bibi yake alishakufa. Sasa tukaishi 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 na yeye. Yeye pia sijui alikuwa na ugonjwa gani. Tulikuwa tunalala kwa nyumba, kufika asubuhi akapatikana amekufa. Sasa tulirudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani na hao watoto, hiyo familia yake ilisema ati mimi ndio nilikuwa mama wa watoto, na hiyo wakati bado nilikuwa mdogo sana, hata tuseme hizi matiti zimeanza tu kuja kama niko huko kwa hiyo nyumba. Sasa nikakaa nikakaa na venye maisha ilikuwa ngumu. Sasa nikaanza kuwa na akili zangu. Mimi mwenyewe nikaona hapana, siwezi kurudi Mombasa juu mwenye nilikuwa naishi naye ameshafanya nini, ameshaaga. Sasa nikaamua tu kukaa hapa. Sasa venye nakaa hapa, mtu ananidanganya, ananichukua, ananipeleka kazi Kisumu. Hiyo kazi nikishapewa tu hivi, mtu anataka nimlipe na mwili yangu.
Sasa maisha ilikuwa ngumu sana. Sasa nikakaa nikakaa nikakaa. Sasa siku moja ndio nikakuja kupatana na kijana mwingine kwao ni karibu na kwetu, ni hapo Mwera. Akaniambia, msichana, tunataka niishi na wewe juu mimi niko na mama na sina baba, lakini naweza kuishi na mtu kama wewe. Kazi nilipopata, huyo akaniambia inafaa nikae na yeye mwili moja. Ilibidi nifanye hivyo juu mimi sikuwa na chochote la kufanya. Nikafanya na yeye. Sasa unajua ile upendo nilikuwa kati yangu na yeye juu sasa simuoni kama mdozi, namuona tu kama rafiki yangu tu. Sasa ikakuja
Na alikuwa na bibi huyu mtu?
Alikuwa na bibi anaishi na yeye hapo kwa nyumba. Sasa wote wanaenda kazi. Sasa bibi yake akishaenda na yeye anarudi. Unaona? Sasa ikakuwa ni mazoeano hivyo. Sasa ule mama alitushuku. Aliona ni kama kuna kitu inaendelea hapa. Akanitoa. Wenye alinitoa hata pesa yangu hakunipea, hata manguo nilifanya nini? Niliacha hapo. Nikaamua kurudi hapa nyumbani. Nikakaa kwetu na najua nyanyangu alikuwa ni mzee, mimi ndio inafaa nimsaidie. Lakini sasa venye naweza kumsaidia hakuna. Tangu nimsaidie itakuwa nimeenda na mtu ananipea 200 ama 100 tukuje tushare na yeye.
Like kuna kesi ulishaenda na mtu hivyo mpaka akakupa pesa? Hebu tusimulie.
Aliniambia nikienda na yeye atanipea shilingi 500. Unajua hiyo wakati 500 ilikuwa ni pesa. Naona yenyewe hiyo 500 inaweza ikanisaidia. Nikapata hiyo shilingi 500, alinipea kweli. Nikakuja nikapea nyanyangu shilingi 100. Hiyo wakati kutoka hapa nyumbani mpaka Nairobi ilikuwa ni shilingi 400. Mimi mwenyewe nikapanda gari, nikaenda juu kulikuwa na anko yangu. Nikaenda huko kuishi na anko yangu. Tukaishi na anko yangu, tukaishi na anko yangu. Sasa nilikuwa nimeshakuwa msichana mkubwa. Sasa naweza kutembea, naweza kuongea na vijana. Ndio nikakutana na huyo akichota maji. Sasa huyo mzee wangu. Tukaongea, nikamwambia maisha yangu venye iko. Akasema yeye hakuna shida. Yeye bora tu Mungu ametuunganisha tuishi. Wenyewe tulianza kuishi na yeye. Akaniambia anataka kunipeleka nyumbani. Sasa mambo ya kuenda nyumbani ilikuwanga tu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sasa sisi tunaishi tu. Hana nyumba nyumbani. Mimi pia sijui kwao na ni karibu na kwetu. Ni vile tu sasa sijui. Tukaishi, tukaishi, tukaishi. Sasa siku moja akaamua kwenda kunipeleka kwao. Mimi nikaenda. Tukaishi, nikapata mtoto wa kwanza, ni kijana. Tena ilikuwa ni kupata mimba kwangu, ilikuwa ni haraka. Tena bado ule ni mdogo, tena nimeshapata mwingine. Ikakaa hivyo hivyo. Sasa tulikuwa tunaishi, juu yeye alikuwa mwombaji. Sasa ni mwombaji na pia ni boda. Sasa unajua hizi kazi, venye nilimueleza maisha yangu, hakuwa anataka niende niulizie kazi hata nifanye biashara fulani. Nataka yeye mwenyewe ajitahidi alete sisi tukule. Sasa nilikuwa nimezoea hiyo maisha ya kukaa na kungoja. Sasa iko siku nilimwambia inafaa tuende nyumbani, ujenge hata kanyumba, hata kitu kifanyika tunaweza kupata mali tunaweza kulala. Akaniambia kuna shida. Sisi tukakaa, tulikuwa tunaishi Kitengela huko Nairobi. Venye tulikuwa tunaishi. Sasa siku moja akaniambia kuna crusade wanakuja huku nyumbani. Na wakishamaliza ndio sasa tutapanga venye tunarudi kujenga aende ajue kwetu. Wenye walikuja tu hiyo crusade. Hiyo crusade ilikuwa inafaa waanze Monday. Mimi nilibaki na watoto juu nilikuwa na watoto wadogo. Sasa ikifika Sunday tukapigiwa simu. Ati Mama Fred, unajua mzee wako amekufa? Nikamwambia amekufa aje? Akaniambia huna simu ya nini ya smartphone, ungeona ni vitu zenye zimeshatumwa hata kwa Facebook. Sikuamini macho yangu. Sasa hii basi yenye walikuja nayo, watu walikufa wote, walibaki tu watu watano, lakini walikuwa wameumia ile vibaya. Sasa kusikia hivyo, sasa sisi au mashemeji wangu wakanishughulikia turudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani, tukakaa nyumbani, watu walikufa wengi, akaleta akazikwa. Sasa kuzikwa, unajua sina nyumba.
So hiyo ilikuwa ni which year?
Ilikuwa 20 Ilikuwa 2018.
2018. Okay.
Sasa nyumba ilikuwa hakuna. Sasa kuja nyumbani, sasa unajua alishazikwa, watu wameshaenda. Sasa unajua venye naishi hapo, sina nyumba, niko na watoto. Nikaona maisha ni ngumu juu naishi kwa jikoni. Nimekaa tu naishi tu na hizo makuku na unajua hakuna mwenye ananisaidia. Juu hakuna mtu ambaye alikuwa ananijua.
So hiyo time ulikuwa na watoto wangapi?
Watatu. Nikaona nitafute kazi ya hoteli. Nikatafuta kazi ya hoteli. Hoteli ilikuwa shilingi 100. Sasa unajua hii shilingi 100 tunataka tukule na nyumba pia nimepangisha. Ilikuwa ni ngumu sasa. Hiyo 100 mimi nikifika hiyo 100 hata siwezi kuingia nayo kwa nyumba. Inaisha tu kwa vitu. Sasa nikakaa nikakaa. Sasa siku ingine nikaona niingie kwa kanisa, afadhali Mungu anaweza kusikia maombi yangu. Kuingia kwa kanisa nikapatana na mama fulani. Huyo mama kaniambia, badala ya kupangisha nyumba na kazi unafanya kazi ya shilingi 100, kuja kwangu mimi nikupee nyumba. Sasa utajitafutia venye nakula, lakini nyumba sasa haulipi. Tukaenda hapo, tukaishi hapo. Hao watu wa kanisa wakaona hapana, siwezi kuishi hapo na watoto hawaendi shule. Wakachukua watoto wakapeleka kwa shule. Nikakaa, nimeishi hapo miaka mingi. Sasa huyo mama kuna kijana yake anaishi huko Mombasa, alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza kulinda hiyo boma. Akasema badala nipeleke mtu na huyu msichana ameishi hapa miaka mingi, wacha niweke huyu msichana. Sasa mimi si nilikuwa naishi kwa boma ya ndugu ya hapo kwa mtoto wake hapo. Sasa hapo ndio nimekaa, watoto wanaenda shule, wale pia wananilipa. Pesa yenye walikuwa wananilipa ni 25. Na unajua huko shule ni afadhali. Si ngumu kama hapa Siaya. Sasa nikipata 1000 nilikuwa naweza kunitosha kulipia watoto shule, tunakula. Tukaishi tukaishi. Sasa mwenye boma hakukuwa mtu mbaya juu hata shamba alikuwa amenipea. Sasa mwenye boma alirudi akaniambia kazi imeisha, sasa wanarudi kuishi nyumbani. Na akaniambia sasa hata nikiishi hapo juu anarudi, hata anarudi na familia yake yote, hata nilipa. Sasa nikaona yenyewe kuishi hapo na sitapata chochote. Nikaona tu nijiondoe. Nikatoka tena nikarudi kupangisha nyumba hapo center. Sasa kuna mama fulani akakuja akaniambia, alikuwa rafiki yangu, akasema, Beryl, kazi ya kulinda boma usiwahi fanya hiyo kazi tena, si kazi mzuri. Nikamwambia hiyo kazi imenisaidia na maisha yangu tangu nibaki niachwe, hiyo kazi imenisaidia. Akaniambia kuna mahali naitwa Imbo, anataka nipeleke huko, ameshaenda huko akalipa nyumba, ashalipa nyumba na kila kitu. Sasa nataka kunitoa hapa na watoto wangu. Kabla ya hiyo, kabla nitoke hapo, kabla nitoke kwa hiyo boma, bana sahau kidogo. Sasa nilipatana na baba fulani, na alikuwa ananiona venye nilikuwa naishi hapo.
Ukilinda ile boma.
Nikilinda ile boma, hata saa zingine ananipea kibarua, naenda namfanyia. Sasa akaniambia kuishi mtu mmoja ni ngumu, watoto wanataka wakule, wewe pia unataka uvae ufanye kila kitu, ni ngumu. Sasa inafaa upate mwenye unaweza kujisaidia naye. Yenyewe niliona ameniambia ukweli, juu maisha naye ilikuwa ngumu kweli. Sasa kama unaona venye sahii kuna mahindi, alikuwa ananiletea mahindi, vitu ananiletea, nikaona niko sawa. Sasa akaniambia ataongea na bibi yake, mimi nikuwe bibi wa pili. Sasa kwa hiyo harakati wenye tulikuwa na yeye, nikapata mtoto mwingine.
Kwa hivyo alienda akazungumza na bibi yake.
Hata kama alizungumza sijui juu bibi yake, hatukuwa tunapatana. Ilikuwa kwa siri, na sasa alikuwa anataka ikuwe hadharani juu alikuwa anataka niende niishi kwa boma yake.
Okay.
Sasa nikiishi huko ninafaa ambie ule. Sasa nikapata mtoto mwingine. Mimi bado niko tu kwa hii boma tu. Hata sikuwa naenda kwake, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anakuja hapo mahali naishi.
Okay.
Yenyewe alikuwa ananisaidia. Haya. Si venye nilishazaa huyo mtoto. Sasa mtoto alikuwa ameanza anajifundisha kukaa chini.
Okay.
Sasa nikamwambia, sasa nilikuwa naenda namwambia huyu mtoto inafaa aanze kujua kwao mapema mapema. Ananiambia hapana. Yeye mwenyewe anajua venye anapanga kila kitu. Nikamwambia sawa. Sasa hiyo harakati nikimpigia simu, nataka niende kwa nyumba hata sina chochote, ananiambia hayuko. Ametoka. Ananiambia hayuko, ametoka. Sasa ikakaa hivyo ikakaa hivyo. Akakuja akaniambia hataki kuharibu ndoa yake kwa sababu ya mimi. Nikamuuliza hata kama hutaki kuharibu na mimi niko na mtoto sahi, tufanyeje?
Mm.
Uchukue mtoto? Akaniambia mtoto hawezi akachukua, atanisaidia tu nikiwa na huyo mtoto.
Mm. Mm.
Sasa ikaisha tu hivyo juu mtoto ni wangu, nilishamzaa, sitamtupa, sitamfanyia chochote.
Mm.
Nikakaa na huyo mtoto. Tena venye tulishaachana na yeye, hata hiyo side yenye alikuwa anasema ati atanisaidia nini nini, hiyo ilikuja ikaisha.
Mm.
Hata ile mind yenye alikuwa analeta ilifanya nini?
Iliisha.
Iliisha. Sasa kazi sikaisha pale, mimi narudi kupangisha nyumba. Niko na watoto mimi mwenyewe, yani hatujakula chochote tena. Unajua usiku inaingia, sijui nitapata wapi.
Mm.
Sasa tena tunalala njaa na watoto. Watoto wote wamekuja wamekaa mbele yangu wananiangalia, mimi sina cha kufanya. Sasa nashindwa nifanye nini? Mawazo ikaanza kuniingilia mbaya mbaya. Nikasema nitoroke watoto wangu, niwawache hapo.
Mm.
Mtu yoyote mwenye ataona anaweza kuchukua mtoto achukue, nifanye nini? Sasa nikaona tu ni watoto ni wangu, mimi ndio niliwazaa, hakuna haja ya kufanya nini, ya kuwawacha.
Watoroka.
Sasa harakati yenye tunaishi hapa, njaa nayo inazidi, eh? Hatuna mahali pa kupata kitu ya kukula, na siwezi kuenda kuomba huko mahali nilikuwa nafanya kazi juu si familia yangu, walikuwa wananisaidia, nilikuwa nafanya tu kazi na kazi imeisha. Sasa iko siku sisi tumeshinda njaa, tukalala njaa siku 3, mpaka huyo mtoto mwenye unaona anapita huyo ambaye niliachwa naye
Mm. Oh, ni huyu mdogo huyu. Mm.
anaanguka, akisimama tu hivi anaanguka. Mimi mwenyewe sina hata nguvu. Ilibidi sasa mimi mwenyewe nitumie mwili wangu nipate cha kukula. Tena kwa bahati mbaya, hiyo hiyo siku nikapatana na mtu wa duka mwingine, akaniambia anaweza kunipea vitu za kukula, unajua inafaa nimlipe na mwili wangu.
Mm.
Tena venye nilienda tu hivi, enyewe alinipea unga na kila kitu, akanipea na shilingi 1000. Tena hapo nikapata mimba nyingine.
So hii kupata mtoto na huyu wa duka ilikuwa ni after mazoea kwa kipindi fulani cha kufanya hivi, ama ile mara moja tu ulienda akakupea hiyo na mimba ikatokea?
Hiyo sasa nilijua itakuwa mazoeana, sasa ni girlfriend na boyfriend. Lakini aliniambia hiyo shughuli hiyo ilikuwa biashara, tulishapiga hiyo biashara na imeisha hivyo. Sasa unajua hapa sasa mimba imeanza kukua na sina namna. Sasa nimeishi sasa nikaamua naweza kufanya kazi yoyote tu. Nikaenda nikauliza rafiki yangu mwingine kama anaweza kunipeleka mahali naweza kutoa hiyo mimba.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.